Kumwagiliwa. Inawezekana ndio kikombe tuliona kikifurika, lakini hakikutosha kunywesha mashamba. Lakini sasa hivi ni mito, ni mito, ni mito, ni mito, ni mito, ni mito inabubujika. Hiyo mito iliyotububujisha, ninasikia kama nabii wa Bwana kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Kwenye jengo lile tulihitaji kikombe kinachofurika, lakini hapa tunahitaji mito inayobubujika, mito inayobubujika. Ninatangaza kwa neno la Bwana, mito itabubujika kwenye overflow, mito itabubujika huko nje, kila mahali tutaona, kwa sababu Bwana anapoliachilia neno kwa wakati wake analituma na kazi yake. Neno hili ni kwa ajili ya kazi hii ya Bwana. Ninasikia kutabiri Kalvari, ninaona maelfu wakija, wakifurika, wakibubujika. Ninawaita kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kama sawa, sema amen. Piga kelele, sema ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ninapokea bubujiko langu. Hili neno linakuhusu. Hili neno kwa sababu Mungu ndio ametaka ukae hapa. Na Daudi anaandika anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu anasema katika malisho ya majani mabichi Bwana unilaza. Manake kama majani pale ni zaidi ya majani, ni neno, ni neno, ni neno, ni neno, ni neno, neno la Bwana. Manake Mungu ana tabia kuwalaza watu wake mahali ambapo neno linasemwa kila siku. Na kama Mungu amekulaza hapa, hili neno la bubujiko si kwa ajili ya kanisa, hii maana ya jengo, ni kwa ajili ya watu ambao ndio mwili wa Kristo, ni mimi na wewe katika jina la Yesu. Hili kanisa litabubujika. Kama nimejifunza, madhabahu inapofanikiwa ndio maisha yangu yanatakiwa yafanikiwe. Ndio maisha. Nilimuomba Mungu nipojua hicho, nikamwambia Mungu, mimi siwezi nikawa nawahubiria watu wanabarikiwa, mimi sijabarikiwa. Okay. Utanisamehe mimi nitakapokuwa nahubiri nitakuwa nakupa shuhuda nyingi za kwangu. Moja, ndio na uhakika nazo. Ndio na uhakika nazo. Hizo ndo nimeziona zikinitokea. Kwa hiyo nitakuwa nakwambia mambo mengi ya kwangu. Kama umekubali sema amen. Kama umekubali sema amen. Kwa hiyo unaona, nikamwambia siwezi nikasema wakati mimi hapana. Petro na Yohana wanapomkuta yule kiwete wanasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho. Maana yake mimi siwezi nikagawa baraka kama sijabarikiwa. Katika jina la Yesu. Na hiyo ndio sababu ili tuweze kububujisha mji wa Arusha, Mungu anaanza kwanza kutububujisha sisi hapa ndani kwanza. Mungu anaanza kuibubujisha neema yake, nyumba yake kwanza, ili tutakapotoka nje tuambukize mabubujiko kwa watu wengine. Na ninatabiri kwa neno la Bwana, this church will be a beacon in the city. It will be a beacon in the city. Itakuwa ni alama katika mji, katika jina la Yesu. Na watu ninawaonea shauku kwa siku njema zilizoko mbele yenu katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninaona shauku sana kwa siku njema zilizoko mbele yenu ambazo Bwana ameziweka. Watu wa bubujiko wangeniambia amen nzuri kwa makofi ya utukufu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro akazama akajua ni neno lilinitoa na neno litaniibua, na neno akatokea, neno akamuibua. Kwa neno hilo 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 neno katika jina la Yesu utatembea nalo Januari, Februari, mwezi wa 4, mwezi wa 5, wa 7, wa 10 mpaka wa 12. Na tutakapokutana tarehe 31 mwezi wa 12, kila mtu atakuwa anabubujika machozi kwa bubujiko lililo manifest kwenye maisha yake katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Jambo la tatu na la mwisho, na utaniruhusu nikae kidogo hapo. Neno la unabii ni kitu gani? Neno la unabii ni kitu gani, mchungaji? Neno la unabii ni mwongozo unaokuja na uhakikisho wa hitimisho. Nani ananielewa? Sema amen. Neno la unabii ni mwongozo unaokuja na hitimisho, uhakikisho wa hitimisho ama hatima ya mtu. Yani it is a direction. Ni mwongozo unaokuja na uhakikisho. Maana yake, yani hili neno tunapolipokea tuna hakika kwa mwongozo huu Kile kilichosemwa mwisho wa siku kitakuwa. Na nikufundishe mtoto wa Bwana, neno la Bwana huwaga linakuja pia seasonal. Manake kama mwaka huu ni Mungu amesema ni kububujika, usianze kujipangia ratiba za mwakani. Nani anaelewa? Sema amen. Yaani lazima ububujike mwaka huu. Kwa sababu mwakani inawezekana baada ya bubujiko tukaja na kitu kingine kabisa. Wewe unasubiri, unajua nasubiri mwakani ndio nitaanza kulima. Kwa hiyo labda kwenye bubujiko, Mungu anapokuja na neno lake, hata kama uko nje ya mipango, anza wewe kujipanga kufiti kwenye neno. Kufiti kwenye neno la Bwana. Kwamba hivi mimi naingiaje hapa? Mimi naingiaje kwenye hili neno? Yaani mimi ndio hicho kitu nikisikiaga neno limeachiliwa najiuliza mimi nahusikaje hapo? Wametajwa Wanaisraeli, mimi Mtanzania. Najaa wapi hapa? Shida yako unaona Wathesalonike, unaona Wagalatia mule ndani, lakini Mungu haongei na Wagalatia mule ndani. Mungu anaongea na hiyo kichwa yako. Sema amen. Unaona Waefeso kwa Waefeso 3, wakati hilo neno Yesu akasema, aliposoma akasema maneno haya yametimia leo. Wewe unasubiri, unajua ilikuwa kwa Efeso. Lile lililokuwa kwa Efeso, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema mbele zake Mungu. Anasema kama vile mvua inyeshavyo nchi wala hairudi juu mbinguni, ndivyo litakavyokuwa neno langu lililotoka kwenye kinywa changu, halitanirudia bure, bali litakwe. Watu wa Kalvari, ili neno lisirudi bure, msipobubujika ninyi, mimi nitakuwa na Rehobothi na bubujiko. Yaani naondoka navyo vyote. Yaani Mungu akinifanyia nafasi kwenye mwezi wa 6 pale, naanza kububujika kwenye nafasi yangu sasa, kwa sababu najua neno halitakiwi kurudi. Alikuja kwa walio wake wakamkataa, ila hakurudi mbinguni, akatafuta waliompokea. Maana yake hili neno lilikuja kwa walio wao, wakilikataa. Mtaona kuna watu watabubujishwa ambao hawahusiki, lakini ninaomba asiwepo mtoto wa nyumba hii ambaye chakula hichi kitampita katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Asiwepo mtu aliyekalia kwenye kiti hichi chini ya sauti yangu ambaye chakula hichi hakitakuwa sehemu ya maisha yake. Hebu piga kelele, sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu, neno hili litaenda na maisha yangu, na ninakiri nitabubujishwa, mito yangu itabubujika, mito yangu itabubujika katika jina la Yesu. Kama ni wewe ungempa Yesu makofi ya utukufu, tena makofi mengi ya utukufu. Kwa hiyo ni uhakikisho hili neno la kinabii. Nimekwambia jambo la tatu, na hapa ndio nitakaa kidogo. Neno la kinabii, jambo la tatu la msingi sana. Neno la kinabii ni nini? Ni mwongozo unaokuja na uhakikisho wa hitimisho wa kile ambacho kimesemwa. Ni mwongozo unaokuja kwenye maisha ya mtu fulani na uhakikisho wa hitimisho ya kile ambacho Mungu amekisema. Sasa ndio nirudi kwenye andiko langu kuu ambalo nimelisoma, kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19 pale anaandika, anasema nasi tunalo lile neno la unabii. Alafu hilo neno la unabii anasema lililo imara zaidi. Now, ili uelewe haya maandiko, ukirudi mstari wa juu utagundua alichokuwa nakiandika hapa. Anaelezea ushahidi wa wao kumuona Kristo. Sasa ona, angalia, labda tuanze mstari wa 16. Anasema maana tufuate hadithi zilizotungwa kwa werevu. Kitabu cha Petro wa pili niweke hapo, sura ya kwanza mstari wa 16. Nataka nimalizie hapa. Anasema maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Okay. Maana alipata, mstari wa 17, kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu. Now, mara zaidi ya nini? Zaidi ya ile sauti tuliyoisikia. Aya, maana yake sisi hatukuwepo, lakini neno la Bwana ni zaidi ya ile sauti, maana neno lake ndiyo sauti yenyewe. Katika jina la Yesu, haijalishi hujaona nini, lakini kwa sababu unalo neno, tunalo neno Kalvari, lile neno ambalo ni mwongozo unaokuja na uhakikisho, lile neno lililo imara zaidi. Sasa angalia, Anasema ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo gizani. Maana yake anachosema, hili neno linapokuja ni kweli kutakuwa kuna giza, lakini hili neno ndio litageuka kuwa taa. My God. Ai, nani ananielewa aseme amen. Okay, anasema hivi, na hebu niwekee ubaoni tusome labda wote. Niwekee hilo andiko mstari wa 19 tusome pale wote. Sura yangu wanaijua, wameshaiona. Tuweke tu pale andiko pale sasa. Angalia 1 2 3, anasema kitu gani? Come on, soma kwa ushindi. Anasema kitu gani? La unabii. Ehe. Na kitu cha kukishika napenda naposema lililo imara zaidi. Zaidi ya nini? Zaidi ya ile sauti ya huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na. Maana yake hichi kilichoandikwa kwenye maisha yetu kina nguvu kuliko kile kilichosikika. Maana hichi ni sawa na kile ambacho kimesikika, lakini hichi ndio kimevuviwa kwa ajili ya wakati wetu na kwa majira yetu katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa neno hili libubujiko limetoka kwa Bwana ya kwamba mito itabubujika, hilo neno lililo imara zaidi ni zaidi ya hali unayoipitia, lililo imara zaidi ya mazingira tuliyopo, lililo imara zaidi ya umri wetu watu wanavyotuona, lililo imara zaidi ya historia zetu. Tunalo neno la bubujiko lililo imara zaidi ya familia tulizotokea katika jina la Yesu. Tunalo neno lililo imara zaidi ya biashara tunazozifanya, zaidi ya kazi tunazozifanya, zaidi ya ofisi tulizozikalia. Ngoja nikwambie, Mungu hategemei mshahara wako kukubariki, kukububujisha. Mungu anayo madirisha ya mbinguni ambayo ni nje ya mshahara wa kibinadamu. Pokea bubujiko kwa jina la Yesu. Nani ananielewa aseme amen. Anasema tunalo lile neno leo imara zaidi. Alafu anasema ili hilo neno lithibitike mkiliangalia. Nilikwambia tazama. Kwa hiyo kumbe hili neno halitimii usipoliangalia. Na kuliangalia haimaanishi kutazama kwa macho hivi unaliangalia bubujiko. Ni kulitafakari, kuliamini, kufocus. Januari ni bubujiko. Na jifanyie tathmini hivi kwenye Januari hii, baada ya maombi haya nimebubujika eneo gani mimi? Usisubiri tarehe 31. Watu wengi wanatusubiri tarehe 31. Fika tunasema unajua pastor kuna vitu no, Januari lazima ujiulize. Januari nimekuwa na bubujiko la aina gani? Mwezi wa pili nimekuwa na bubujiko la aina gani? Mwezi wa tatu ni kitu gani kimetokea? Mwezi wa nne ni kitu gani kimetokea? Mwezi wa tano ni kitu gani? Hapo ndio utafika kama Daudi, ukiangalia Januari, Februari, mwezi wa tatu, wa nne unasema hakika wema na fadhili za Bwana zimenifuata kwenye mwaka huu. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ninatabiri katika jina la Yesu, usiangalie hali ya mshahara wako, usiangalie hali ya kiroho chako. Nimeokoka mwaka huu. Liangalie lile neno, liangalie lile neno, liangalie lile neno, liangalie lile neno ambalo limeachiliwa katika jina la Yesu. Ile neno ni imara zaidi ya hali za kibinadamu, ni imara zaidi ya fedha tulizo nazo. Hili neno ni imara zaidi ya kile Arusha inachoweza kutupa, ni imara zaidi ya kile Tanzania inachoweza kutupa. Hili neno limetoka mbinguni, linaweza kuleta yaliyoko mbinguni na tukaiona mbingu hapa duniani katika jina la mamlaka la Yesu. Kama unapokea sema napokea neno la kinabii juu ya maisha yangu. Anasema tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Mwafanya vyema. Maana yake kumbe tunatembea Januari, tunaomba nini? Bubujiko. Mtu akikuuliza wewe, hata kama huna prayer point, huna mipango, wewe mpango wako kwenye mwaka huu bubujiko. Andika hiyo moja. Yaani sasa ndio wewe utakuwa unaanza kutafsiri hili bubujiko linatokea kwenye nini na bubujikia wapi. Yaani mpango, mimi ningekuwa ni wewe, mpango wa kwanza bubujiko. Alafu wa pili ndio naanza kuandika kitu kingine, watatu kitu kingine, alafu yale yote yanabebwa na bubujiko kwenye maisha yako. Anasema mwafanya vyema. Alafu angalia mstari unaofuata, anasema mwafanya vyema mpaka Kutakapopambazuka mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka huu, kutakapokuwa ni asubuhi ya lile neno kutimia katika jina la Yesu. Alafu anasema na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Maana yake nimekwambia mapambazuko ni kutangaziwa msimu mwingine. Kwa hiyo mpaka kutakapopambazuka tutatamka kububujika, tutatembea kama wanaobubujika, tutaomba kama watu wanaotakiwa kububujika, tutasoma neno kama watu wa bubujiko, tutafanya vyote tunavyovifanya kama watu wa bubujiko mpaka kutakapopambazuka. Sijui ni giza gani limekaa kwenye maisha yako, lakini tunaangalia bubujiko mpaka kutakapopambazuka, mpaka kutakapopambazuka, na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kama unapokea sema amen. Ninayatabiria maisha yako siku hii ya kwanza katika jina la mamlaka la Yesu. Chochote ambacho Yesu amekisema ndivyo kitakavyokuwa. Amesema neno lake halirudi, na mimi nimekuja kuthibitisha halitarudi, litatimiza kwenye maisha yako, litatimiza kwenye maisha yako, litatimiza kwenye maisha yako, litatimiza kwenye maisha yako. Kama ni wewe sema amen. Mstari unaofuata nimalizia na akisema kitu gani? Anasema mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu tu, bali mstari, maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Umeelewa sasa kwa nini Mungu amesema kuna kububujika? Mungu anajua wewe unahitaji kububujika. Kuinuka umeshainuka, ila ububujiki. Na ndio maana akaweka kwa mtumishi wake neno hili, waambie. Hivi unajua Bishop, nilikuwa na tafakari, sio kawaida neno kujirudia. That is one of the sign ya kwamba mtu anamsikia Mungu. Kwa sababu kwenye akili, kwani unafikiri alishindwa kusema huu ni mwaka wa kutanuka? Ingekuwa tu ni akili ya kawaida kwamba tunatafuta neno lolote litakalojaza kwenye ukuta. Unatafuta tu neno hata la Kigiriki, anagazo, unaliweka pale, unasema neno kali. I say ni neno kali. Na si unajua Arusha mnavyoongea. Mimi ni Arusha, unajua sasa mchungaji aliachia neno kali, I say anagazo. Lakini no, it's not about ukali wa maneno. Ni kwa habari ya lile neno lililotoka kwenye kinywa na kwenye moyo wa Mungu juu ya watu wake. Na ndio maana mshukuruni sana Mungu anaposema tunatoka kwenye vikombe tunaenda kwenye mito. Maana yake anajua viwango vinatakiwa kupanda katika jina la Yesu. Kalvari ninajua mmebarikiwa, lakini hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala haijaingia kwenye moyo wa mwanadamu yale Mungu aliyoandalia. Walinena yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo neno hili limetoka kwa Mungu. Limetoka kwa Mungu kwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Mstari wa mwisho anasema kitu gani? Anasema mstari wa mwisho nipeleke pale. Anasema mstari wa mwisho anasema kitu gani? Niende haraka pale. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Bwana. Ninachokufundisha ni kitu gani? Nataka uelewe ya kwamba hichi ambacho kinafanyika hapa tunachokisema ni Mungu kwenye kalenda yake alikiandika, na kinatakiwa kitokee kati ya sasa hivi mpaka tarehe 31 Disemba. Yaani hiyo ndio nakwambia uandike kabisa. Kati ya sasa. Maneno ya Mungu huwa yanakuja pia. Mungu anaweza kutamka neno likawa la milele, lakini kuna maneno anayatamka seasonal. Na ukisoma Biblia, moja kati ya kitu ambacho Yesu kilimsikitisha katika mara tatu kwenye Biblia Yesu aliyolia, mara nyingine ni pamoja na watu kutokujua majira ya kujiliwa kwao. Ni kutokujua majira ya kujiliwa kwao. Anasema kwa sababu haukuyatambua majira ya kujiliwa kwako. Manake neno hili katika jina la Yesu ni majira ya kujiliwa kwako. Na ninakuombea sasa, ninakuombea sasa nikiwa nahitimisha ya kwamba neema ya Bwana itakuwa juu yako. Nyosha mikono yako juu pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Leo nilikuwa nataka niweke msingi juu ya neno la kinabii ni kitu gani.
Na Mungu amenipa kufundisha kesho. Sasa nitaanza kukufundisha namna sasa ya kulifanya hili neno liwe la kwako, namna la kulioni hili neno liwe sehemu ya maisha yako. Nyosha mikono juu, sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, ninalipokea neno hili kama la kwangu katika jina la Yesu. Sema tena kwa sauti ya ushindi, nalipokea neno hili kama la kwangu kwenye maisha yangu. Ninatamka kama mwanadamu uliyempa nguvu ya uchaguzi, ninalipokea, nitabubujika. Mito yangu itabubujika, mito yangu itabubujika katika jina la Yesu. Neno hili si tamko la mwanadamu, limetoka kwenye kinywa cha Mungu katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja anza kunena kwa lugha mpya pale ulipo, kama unaweza anza kuomba sasa, kujifungamanisha na neno hili katika jina la mamlaka la Yesu. Ripo kopayanda bosika bayaka riko seke bayanda bobosheke baraba rakoteke bayanda bobosika rikatababayaka bayasika katika jina la Yesu. Ukiweza kusimama, simama, anza kutamka ya kwamba katika mwaka huu tupo kwenye modi ya maombi bado, katika mwaka huu wa Bwana ambao ameuachilia kwenye maisha yangu, ninakiri na kutamka ya kwamba katika jina la Yesu nitabubujika, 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 nitabubujika katika jina la Yesu. Mito itatoka ndani yangu, na bubujiko hili linatoka ndani ya mtu linaenda kuathiri. Mito itatoka ndani yangu, itaathiri kila kinachonizunguka. Maji yatatoka, maji tele yatatoka, maji tele yatatoka, maji tele yatatoka. Inua sauti yako, omba. Inua sauti yako, omba. Unapoomba, Mungu anapoleta neno, ni yeye anasema na wewe. Unapoomba unalipokea lile Bwana alilolisema. Pokea kwa maombi. Ripa takata rekotekepa yekoteke parabo rekoseke manama rikoseke ribashika yakata papa yaka. Overflow is overflowing. Bubujiko linabubujika, bubujiko linabubujika, bubujiko linabubujika, bubujiko linabubujika, bubujiko linabubujika. Lipokee neno hili, sema neno hili ni la kwangu katika jina la Yesu, ni langu katika jina la Yesu tumeomba. Ombi la mwisho kwa dakika moja, katika jina la Yesu tumeomba. Kitabu cha Isaya sura ile ya 55 ule mstari wa 10, kuna neno nataka mani tukaombe hapa. Anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuzalisha na kuchipusha na kumpa apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Halitanirudia bure katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Nyosha katika jina la Yesu mikono yako, sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, neno hili halitarudi bila kuweka matokeo kwenye maisha yangu. Sema ee Yesu, ee Yesu, unabii huu hautarudi bila kuweka matokeo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninalipokea neno hili, ninaupokea unabii huu. Omba maombi hayo. Kataa hili neno kukupita bure, kataa hili neno kukupita bure, kataa hili neno kukupita bure, kataa hili neno. Ha katapaya katana rekoseko mayanda bosika rikopaya katababa. Kataa hili neno halitapita bure. Hey, hili neno halitapita bure. Kila ambacho Bwana alikikusudia akakiagiza kwenye neno hili kinaenda kuwa changu, kinaenda kuwa changu, kinaenda kuwa changu, kinaenda kuwa changu. Kila eneo ambalo ninahitaji bubujiko, hili neno litaathiri, hili neno litaathiri, litaathiri uchumi wangu, Litaathiri maisha yangu ya kiroho, litaathiri ndoa yangu, litaathiri watoto wangu, litaathiri kanisa langu, litaathiri kila ninachokifanya, litaathiri kazi yangu, litaathiri biashara yangu. Hebu tamka kwa dakika moja mwingine mbele, tamka hili neno litaathiri kila eneo la maisha yangu. Nitaona bubujiko, nitaona bubujiko, nitaona bubujiko, nitaona bubujiko, nitaona bubujiko, nitaona bubujiko, nitaona bubujiko. Rapose yesata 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 rikotakapayanda bobosheke harapakatamayana. Neno hili halitampita yoyote katika jina la Yesu. Kila mmoja katika ukubwa wake ataona matokeo ya neno hili, ataona matokeo yaliyoambatana na neno hili. Ninakutoa kwenye kundi la kukoswa na neno hili. Neno hili litakupata, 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 litakupata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sasa anza kupiga makofi huku unanena kwa lugha kama ishara ya kupokea kwa Bwana. Kaya da baba shaka arakoseketeke barabobosika. Usiache, hili neno ni lako, hili neno ni lako, na neno langu halitanirudia bure, bali litakwenda na kutimiza kila ambacho kimetumwa. Kila kilichotumwa na neno hili litatimiza mapenzi yote. Hakutakuwa na bubujiko nusu, kutakuwa na bubujiko lililotoshelezwa.
My God. Hey, ataya dagabas. Rakosete ya kadababa. Yanamo seteba. Kadadadadababa. Oh shekeba. Kerebo sekenamaya. Katabababa shandabosika. Hey,